Huduma yako ya kufundisha neno la Mungu kwenye taasisi mbalimbali za elimu ikiwemo shule za sekondari na vyuo vikuu. Kwa sasa tunavyojua mwaka wa kwanza tayari wameshaingia vyuoni katika vyuo mbalimbali na taasisi mbalimbali za elimu. Nini wito wako kwa wanafunzi ambao wameingia mwaka wa kwanza kwenye vyuo vikuu?
Kati ya sehemu wanafunzi au watu wengi huwa wanaharibikiwa kwenye safari ya shule ni chuo. Wengi wanatoka nyumbani kwao wakiwa na Mungu. Lakini wanapofika chuo, vyuo vikuu, wengi huwa wanaharibikiwa ndani ya mwaka mmoja hadi miwili hapo. Na hii ni kwa sababu wanafikiri kufika chuo ndio umeyapatia maisha. Yaani wanafunzi wengi sana walo kwenye degree wenye nini wameyapatia maisha. Ukisoma vitabu vyangu huku nyuma huwa mimi siandikagi elimu ambayo nimesoma. Na siandikagi very intentional kwa sababu watu wengi wanafikiria mpaka uwe na elimu ndio unaweza ukafanya vitu kadhaa wa kadha. So unaingia chuoni, sio mwisho.
Ni kweli.
Sio mwisho, ndo kwanza safari yako inaanza na unakutana sasa. Kinachokuja kuwatesa ni kwamba ametoka shuleni sekondari ambapo ratiba yake inaongozwa na walimu wa nidhamu nyumbani wa nini ndo wanaongoza hivyo. Lakini pia nyumbani unarudi nyumbani saa 2 mwisho safari. Alafu unafika chuo ambacho una 24/7, una masaa 24 siku 7 zote ziko mikononi mwako, uziamulie ufanye nini. Hakuna anayekuuliza unarudi hostel saa ngapi.
Ndio.
Hakuna anayekuuliza unavaa nini, hamna uniform huku, unavaa nini. Kwa hiyo uhuru ndio ambao unakuja kuwaharibu wanafunzi wengi sana wa vyuo na vyuo vikuu. Uhuru, kwa sababu uhuru pasipo mipaka ni uharibifu, unakuharibu kabisa. Uhuru pasipo mipaka, yes, unakuharibu kabisa.
Uhuru pasipo mipaka ni uharibifu.
Sasa watu wengi wakifika chuoni wanakuwa na ule uhuru, lakini wanasahau mipaka. Walipokuwa sekondari walilazimishiwa mipaka, unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Walipokuwa sekondari wanaambiwa kufika hivyo saa ngapi mwisho.
Mwisho.
Walipofika sekondari huko wanasaishiwa kuandika notes. Ukifika huku chuo hamna mwalimu anasaisha notes. Kwa mipaka unajitengenezea wewe.
Mwenyewe.
Unaweza usiingie darasani, hakuna anayekuuliza.
Na hakuna mtu kukuuliza.
Angalia kuna baadhi ya vyuo kuna wanachukua attendance na nini, lakini vyuo vingi sana hakuna anayekuuliza. Kwa hiyo wewe unao 24/7 mikononi mwako.
7.
Kwa unapokosa nidhamu, ni rahisi sana kuharibikiwa, ni rahisi sana kuumia. So wanaingia mwaka wa kwanza, karibuni, karibuni vyuoni, karibuni kwenye ulimwengu wa uhuru, karibuni kwenye ulimwengu ambao huulizwi unakula nini, hauulizwi unavaa nini, hauulizwi unalala saa ngapi, hauulizwi ni movie gani unaangalia, hauulizwi club gani unaenda, hauulizwi unaenda kujinunulia nini na nini.
Kama umeenda kanisani Jumapili.
Kama umeenda hujaenda, no one's care is about you, ni wewe na hiyo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa mwaka wa kwanza. Moja ya kitu cha kuwa nacho makini sana ni uhuru walionao. Wasijione wana uhuru wa kufanya kila kitu. Kuna vitu ambavyo hawatakiwi kuvifanya. Hiyo ni moja. Lakini namba mbili ambacho naweza kuwashauri watu wanaojizungushia company. Nani ni rafiki yako? Ni rafiki gani utaanza naye safari ya miaka 3, 4, 5 ya hapo chuoni? Nafikiri ni vitu vya msingi sana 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 sana. Lakini cha tatu, wao sio wa kwanza kuwa chuoni.
Ni kweli.
Yani sio wa kwanza, kuna watu wengi sana ambao wamepita. Wanafunzi wengi wa vyuo wana nyodo, wanaonaga kama ndo wameyapatia maisha. Sasa kuna maisha baada ya campus, kuna maisha baada, na hayo maisha baada ya campus hakuna kitu kizuri kama kuanza kuyaandaa sasa hivi.
Ni kweli.
Kuna somo linafundishwaga life after campus, wanapenda kufundishwaga finalist, lakini ile somo litakuwa lifundishwe kwa mwaka wa kwanza wanaoanza chuo, watakuwa wafundishwe life after campus ili aanze kuyatengeneza hayo maisha sasa hivi. Kwa hiyo huo ndio wito ambao naweza nikautoa kwa wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ambao wanaingia sasa hivi kwenye intake au wanaita container jipya.
That's very interesting. Nakumbuka hata mimi wakati niko chuo walikuwa wanapenda kutumia huo msemo wa container jipya. Kwa kila kitu kikiingia kipya ina maana container jipya limeingia. Na nimemark hiyo neno umesema hapo, uhuru pasipo mipaka ni uharibifu.
Mipaka
Uhuru pasipo mipaka ni uharibifu.
unakuharibu bila utakuua kabisa. Ni mchungu kuliko shubiri na ni mbaya kuliko kifo.
Oh, wow, that's very interesting.